Unajua mwaka 1939 mpaka mwaka 1945 dunia ilikuwa imepitia changamoto nyingi sana. Dunia ilikuwa imepitia mambo mengi sana mazito, vita, magonjwa, mitafaruko mbalimbali, harakati za kisiasa barani Afrika. Dunia ilikuwa imepitia mambo mengi sana, lakini wako watu ambao walipanga haya yatokee. Maana watu wengi wanafikiria kwamba mambo mengine hutokea tokea tu. Wapo watu ambao walikuwa wamepanga mahususi kwa ajili ya kuua uchumi wa dunia, kwa ajili ya kuteketeza uchumi wa dunia, ili tuanze moja, ili kubadilisha mfumo wa kisiasa. Wako watu walifanya hivyo, kwa sababu ukiangalia wazi kabisa, Adolf Hitler, Adolf Alois Hitler, mbabe huyu mtata aliyesumbua dunia, ambaye wazungu hawatakaa wamsahau Hitler. Wazungu hawatakaa wamsahau Hitler. Vitu ambavyo Adolf Hitler aliwafanyia wazungu hawatakaa wamsahau hata siku moja. Adolf Alois Hitler alisababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 57 mpaka milioni 60 na zaidi ya watu milioni 20 walipotea wasijulikane walipo. Na hata vita vya Urusi na Ukraine, vita ambavyo vinaendelea sasa hivi kati ya Urusi na manyang'au, kati ya Urusi na manyang'au, namaanisha manyang'au kwa maana kwamba Umoja wa Ulaya, sababu Urusi yuko vitani dhidi ya manyang'au ambao wamezoea vya kuchinja. Urusi yuko vitani dhidi ya manyang'au ambao wamezoea vya kuchinja, vya kunyonga wawezi. Urusi yuko vitani kuwafundisha adabu watu ambao wamezoea, wa magharibi wamezoea kunyanyasa watu, wamezoea kuvamia watu ovyo ovyo, wamezoea kupanga vitu. Yaani Marekani anapanga kule, anataka dunia nzima ifuate. Maisha gani haya sasa? Haya ni maisha gani haya? Unakuta eti Umoja wa Ulaya wanapanga mambo yao, wanataka dunia nzima tufuate. Haya maisha gani sasa? Wazungu walikaa Afrika miaka zaidi ya 500 hawakulizika. Hata walivyoondoka baadaye wakasema kwamba eti wametupatia uhuru wetu, hawakulizika. Walikuja wakatengeneza mifumo ya kinyonyaji, mifumo ambayo ilimfanya mtu mweusi aendelee kuwa mtumwa milele, aendelee kuwa mtumwa milele. Kwa wasema wazungu walivyoondoka wakasema, oh, tumewapa uhuru wenu, uchumi wa Afrika. Uchumi wa Afrika, nani anayetawala? Nani ambaye ameshikilia uchumi wa Afrika? Nani ambaye ameshikilia uchumi wa mtu mweusi? Ni nani kama sio mzungu? Mtu mweusi amefungwa, mtu mweusi amefungwa, hafurukuti, hawezi tena kupambana, hawezi tena kuongea, hana pumzi. Mtu mweusi amefungwa kiasi kwamba anaamini ya kwamba baada ya Mungu ni mzungu. Imefika hatua mtu mweusi anaamini ya kwamba baada ya Mungu ni mzungu. Hii ni hatari sana, hii ni hatari mno. Sasa Vladimir Putin amesema kwamba amekuja duniani kwa ajili ya kusitisha, kukomesha ufedhuli, kukomesha tabia mbaya, kukomesha maovu ambayo yamekuwa yakifanywa na manyang'au kwa kipindi kirefu. Maana manyang'au wao, madini ni ya kwetu wa Afrika, madini ni ya kwetu wa Afrika, lakini wanaonufaika ni wao. Ardhi ni ya kwetu wa Afrika, wanaonufaika ni wao. Uchumi ni wa kwetu wa Afrika, wanaouongoza uchumi wetu ni wao. Yaani wao ndio wameshikilia maisha ya Afrika. Sasa Putin amesema hivi, vita hivi ni vita, na ndio maana niliwaambia mimi ya kwamba vita hivi unavyoona leo kati ya Urusi na Ukraine ni vita vya ukombozi.
Ni vita vya ukombozi. Watu hapana, ni uongo, nyie mnashabikia. Urusi akishinda, amani itakuwa imetawala duniani. Urusi akishinda, tutakuwa tumeepukana na mambo mengi sana ya kishetani. Urusi akishinda, tutakuwa sasa tunakwenda kushuhudia maisha mapya, mifumo mipya. Urusi akishinda, Afrika inakwenda kusimama kidedea. Afrika inakwenda sasa kufurahia matunda ya rasilimali zake, sababu Urusi ana rasilimali. Kuna bwana mmoja akaniambia Urusi si wale wale tu. Urusi na Ulaya si wale wale. Urusi yeye anataka nini kwa Mwafrika? Urusi ana kila kitu. Urusi ana kila kitu. Wana rasilimali za kutosha, wana madini ya kutosha Warusi, wana ardhi kubwa ya kutosha, wana uranium ya kutosha, wana mito ya kutosha, wana dhahabu ya kutosha, wana gesi ya kutosha, wana mafuta ya kutosha, wana watu wa kutosha, wana kila kitu cha kutosha. Urusi yeye hana shida na Afrika kwa sababu bara Urusi kama Urusi, wao kama wao, wana kila kitu, wana kila kitu. Akutakie nini wewe Mwafrika? Urusi yupo kwa ajili ya kupigania haki. Akutakie Mwafrika, akutakie nini Mwafrika? Urusi yupo kwa ajili ya kuwakomesha na alisema Lavrov alisema kwamba, Lavrov aitamka mwenyewe akasema ya kwamba tutahakikisha tunakomesha, tutahakikisha tunasitisha utawala wa kimabavu, utawala wa kishetani wa magharibi wa muda mrefu Afrika. Tutahakikisha tunakomesha. Ndo kazi kubwa ambayo Urusi anayo. Ndo kazi kubwa pekee ambayo Urusi anayo kwa sasa. Kwa vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kiukombozi. Kwa sababu Urusi pale alipo anapambana na mashetani 50. Urusi pale alipo anapambana na mashetani 50 ambao wamezoea kupangia watu wengine maisha wanavyotaka wao. Ni mambo ya ajabu sana. Ni mambo ya ajabu, tunakuta taifa moja ndio ina mamlaka. Taifa moja eti ndio inatawala watu bilioni 8 dunia nzima. Bunge la Marekani likipanga basi hamna ya kupinga. Bunge la Ulaya likipanga hamna ya kupinga. Bunge si la wapi likipanga, yani wao ndio wanaotupangia sisi maisha. Rasilimali za kwetu hatuzifaidi, mafuta ya kwetu hatuyafaidi, ardhi ya kwetu hatuifaidi, tuna madini ya kwetu hatuyafaidi, tupo katika kila kitu. Wametuletea mfumo wa kisiasa hatuufaidi. Mfumo huu ambao leo hii unaitwa demokrasia ni mfumo ambao umesababisha majanga mengi Afrika. Mfumo huu ambao leo unaitwa demokrasia umesababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe Afrika. Umesababisha Afrika haitawaliki mfumo huu. Mbona mfumo huu haufanyi kazi Afrika? Wanasiasa wamegawanyika, na ndio maana niliwaambia kwamba wanasiasa wote ni watumwa. Unapomuona mwanasiasa amesimama jukwani, ujue anapromoti sera za wakubwa zake. Wanasiasa wote ni watumwa, wote ni watumwa. Na mzungu amefanikiwa kutugawa katika misingi ya kisiasa. Kuna vyama vingi China? Nauliza, kuna vyama vingi China? Kuna vyama vingi China? Hakuna. Kuna demokrasia gani Japan? Kuna demokrasia gani Japani? Hakuna. Kuna demokrasia gani Katari? Kuna demokrasia gani Katari? Jibu ni hakuna. Kuna demokrasia gani Saudi Arabia? Kuna demokrasia gani Saudi Arabia leo? Hakuna. Kuna demokrasia gani Japan? Nani Urusi? Demokrasia imekuwa ikitumika na manyang'au kuwagawa watu ili watu wasielewane, ili tugawanyike, tuwe dhaifu, waje Afrika watuibie mahali waondoke kama walivyofanya. Ni uhuni tu. Ni uhuni unaofanyika Afrika. Bado Urusi amesimama, watu oh, Urusi, watu oh. Urusi ameamua kusimama. Urusi hapiganii Urusi peke yake, anaipigania dunia.
Urusi anaipigania dunia nzima. Watu wengi wanakuwa waelewi. Asante sana. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Basi niwaalike wote kwenye kundi letu, niwaalike wote kwenye kundi letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Nawaalika wote kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, tukapate maarifa na taarifa, tukapate kuifahamu historia ya mtu mweusi, tukapate kuwa huru ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga. Na waalika wote, utapiga namba 0762 15 50 25. Asanteni sana. Piga namba 0762 15 50 25.